Leo tarehe 4 mwezi wa pili mwaka wa 2023, kikao maalum cha 20 cha wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kimekutana hapa Bujumbura, Burundi. Na kwa hicho kikao wakuu wa nchi, Mheshimiwa Rais Evariste Ndayishimiye, Rais wa Burundi na ndiye mwenyekiti wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, Mheshimiwa Rais Paul Kagame wa Rwanda, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wa Tanzania na Mheshimiwa Felix Tshisekedi wa DRC na Mheshimiwa Rais Dr. William Samoei Ruto wa Kenya na mwakilishi wa Rais wa South Sudan ama Sudan ya Kusini Salva Kiir wamekutana hapa leo na wakajadiliana mambo mengi na wakatoa maamuzi. Ya kwanza, wakapokea ripoti kutoka kwa facilitator wa EAC led process na pia force commander wa regional force kuhusu hali ya usalama kule mashariki mwa DRC. Pili, wakaonelea kwamba hali ya usalama inaendelea kudhoofika na kuna haja ya haraka iwezekanavyo vikundi vyote kuhusishwa kwa mazungumzo kupata suluhu kwa hizo changamoto. Ine, wakuu wametoa maelekezo kwamba suluhu ya kisiasa ndiyo inataka ipewe kipaumbele na ipewe nguvu zaidi, ikihusisha washikadau wote. Cha tano, wakuu wa nchi wakatoa maelekezo yafuatayo. Ya kwanza ni vita yeyote inaendelea kule igome mara moja. Cha pili, vikundi vyote za waasi kule lazima wajiondoe, na wakatoa amri kwa wakuu wa majeshi wa nchi zetu wakutane haraka iwezekanavyo wiki hii, ndio watoe timelines ya vile withdrawal itafanyika, na pia wa recommend kwa wakuu wa nchi vile deployment itafanyika katika mashariki mwa DRC. Ingine ya tatu ni kwamba itafuatiliwa na mazungumzo, man dialogue, mawasiliano, mgomo wa vita, kuondolewa kwa vikundi vyote kwa katika uwanja, lakini pia mazungumzo yaanze mara moja kwa vikundi vyote ikiwemo wote wakiwemo kwa pamoja. Na ingine wakasema ikiwa yeyote atakeuka hizi sheria hizi wametoa ama maelekezo ya wakuu wa nchi, mwenyekiti wa summit ama mkuu wa marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki atapashwa hiyo habari, na kwa pamoja na wakuu wengine watajadiliana na wachukue hatua inayotakikana, ndio tuhakikishe kwamba tumepata suluhu ya amani katika mashariki mwa DRC. Imeelekeza pia nchi zote zinatakikana zitoe majeshi yao kulingana na muktaba uliofikiwa mara moja, haswa nchi ya South Sudan na Uganda na pia na Burundi, na nchi ya DRC isaidie kufacilitate ama kupeana usaidizi ndio hao majeshi wawepo, ndio sasa makundi ama majeshi wote wote wawe kule mashariki mwa DRC. Wamekubaliana kwamba decision zote za summit zimefanywa lazima ziheshimiwe na ni lazima zifuatiliwe kulingana na vile, na hamna kudharau decisions za summit, na hiyo ni mwito wametoa kwa ukali. Lakini pia wakamshukuru facilitator kwa ile kazi amefanya na amechangia, Na wakaonelea ni vizuri aendelee kusaidiwa pia na wote ndio aendelee kufanya kazi nzuri zaidi. Lakini pia wakawashukuru washikadau wengine kama African Union na United Nations na pia marafiki wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ile usaidizi wanapeana wa kisiasa lakini pia wa kifedha, ndio tuone tupate suluhu katika Eastern DRC. Na akawapongeza nchi ya Angola na Senegal kwa mchango wao. Kila mmoja walitoa mchango kwa ile fund ya kusaidia na kuhakikishia kwamba suluhu inapatikana katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini pia wakashukuru sana nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zimechangia kifedha, ikiwemo Republic of Kenya imetoa dola milioni 1 na pia Tanzania ikatoa hela zake milioni 100, na kawashukuru nchi ya Rwanda na Uganda kwa kukubali kwamba pia watachanga hela kusaidia hii fund. Kingine ni mawakuu wameonelea kwamba wote washikadau katika mashariki mwa DRC wote wasikilize zile directives wakuu wanatoa, na wanajua kwamba katika nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki summit ndio inatoa amri na zinataka zifuatiliwe. Wote wajue kwamba summit ndio mwisho kutoa maamuzi kuhusu amani katika Eastern DRC. Changine wakasema ni vizuri washikadau wote kule, tension zenye zipo katika mashariki mwa DRC siondolewe na ziende chini, na wakubalie kutumia mikakati yenye ipo imewekwa wazi ya kikanda, lakini pia kutokana na ulimwengu mzima zile mechanisms zenye zipo wasifuatilie na wafuatilie zile sheria zipo kutatua mizozo yeyote katika mashariki mwa DRC. Wamekubaliana wote, decisions zilitolewa kwa kikao cha 22 cha wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu usalama wa Eastern DRC, na kwanza makundi wote wako kwa Eastern DRC lazima wakubaliane mazungumzo, waache silaha waje kwa meza mazungumzo, na hiyo itawezekana kulingana vile wamesema, wafanye kwanza, waachane na vita, waanze ku withdraw na tuanze mazungumzo, tujue ni shida gani.